Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Leo nataka tujue mbinu za kutumia kanuni ya no contact period au kanuni ya kusitisha mawasiliano kwa ex wako pale mkiwa mnaishi kwenye nyumba moja au mnaishi pamoja au mnafanya kazi wote. Nataka nikwambie kwamba kwenye maisha yako ya mahusiano huenda yawezekana umeachana na mpenzi wako lakini bado mnaishi nyumba moja. Sasa hichi kitu inawezekana kikutengenezee sintofahamu kwamba hivi nitawezaje kumrudisha ex wangu na wakati bado naishi naye? Ina maana no contact period kweli itafanya kazi? Na wakati tunaonana, muda mwingine tunasalimiana, muda mwingine tunazungumza wote. Sasa hiyo itafanyaje kazi? Nataka nikwambie kwamba malengo makuu mawili ya no contact period ni kuongeza mvuto kwa ex wako, lakini pia kazi kubwa pia ni kumtengenezea wasiwasi kwamba anaenda kukupoteza so muda mrefu. Kwa haya mambo huwa yanapelekea no contact iweze kufanya kazi. Sasa haijalishi mko wote, mnaishi wote, lakini unao uwezo still utumie no contact period ukiweza kuzingatia haya mambo matatu ambayo naenda kuyaeleza hapa chini. Kitu cha kwanza, kama mnaishi wote wewe na ex wako, unatakiwa ufanye hichi. Lazima ujifanye adimu kwenye maisha yake kadiri iwezekanavyo. Najua muda mwingine mwanzoni, kabla ya kuachana au kabla ya kuleta idea kwamba kila mmoja focus na maisha yake, inawezekana mlikuwa ni watu ambao labda mnatoka wote, mna discuss wote, mnaishi wote, yani asilimia kubwa ya kampani yako alikuwa ni ex wako. Sasa baada ya kuondoka au baada ya kuanza kuweka mbali, hata kama mnaishi wote, anza kubadilisha focus. Sasa focus iwe ni kwa watu wengine, ndugu, jamaa, marafiki, watu wale wa karibu. Ashangae sasa wewe kila wakati kwamba watu hawakauki kwenye maisha yako. Yeye amekutoa, lakini anashangaa uko poa na watu wengine, unaishi vizuri. Japo sisemi hii uifanye ile kwa kasi kwamba kama unamtengenezea wivu wa lazima, ila ni kuishi maisha yako, kujipenda zaidi, lakini pale na kutengeneza mazingira ya kuwa unawasiliana na kuwa karibu na kuwa mtu ambaye unashare mawazo yako, feelings zako na watu wale wa karibu, mnatoka wote, mna enjoy maisha. Hii itamtengenezea nafasi kubwa kwenye maisha kwamba amepoteza kitu cha thamani. Kama yeye amekuweka mbali, mbona wenzako bado wanakupenda? Mbona wanakuheshimu? Au unaishi naye kwa furaha? Kwa ataona amepoteza kitu na ataanza kupambana ili akirudishe. Lakini lazima pia kitu ambacho kitamfanya sasa aanze kutambua ile thamani yako ni kile kitu unachokifanya cha maajabu au kitu kikubwa au kitu cha thamani utakachokifanya. Sasa isije ikatokea kwamba sawa, unaongea unatoka na marafiki, lakini kila wakati umbea, vitu vya ovyo, au muda mwingine haufanyi kitu cha maana cha kuboresha maisha yako, zaidi mna discuss tu umbea na vitu visivyo vya msingi. Haya ni mambo ambayo yatazidi kukufanya kuone wa ajabu. Lakini ukiwa unaongea issue za msingi, umeboresha maisha yako, una kitu cha kufanya, umeanza kujituma, umeanza kupambania maisha yako, hichi kitu kitatuma fimbo kwake kwamba aone kama amepoteza kitu cha thamani kwenye maisha yake. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ukifanye ni kuhakikisha unawasiliana na ex wako kwenye issue za msingi, hususan kama ni biashara au issue ya msingi kama ni watoto tu, ila sio issue ya mahusiano, sio issue nyingine ile personal issues. Hapana, kwa sababu ukiwa unawasiliana na ex wako kwenye maswala sijui yaliyosababisha kuachana, sijui mara migogoro, sijui hisia zako, hayo mambo yanakuwa yanaonyesha ni kwamba bado uko naye, bado unaendelea naye, bado hujamwachilia. Lakini ukiwa unazungumza naye kama ni issue ya business basi, ila akileta issue nyingine amwambie labda sijawa tayari kuzungumza hili kwa sasa. Hii itatengeneza scarcity mindset, utamtengenezea uadimu kwamba amepoteza kitu, hivyo ataanza kupambana kwa sababu anakuwa anaona ni kama hajakamilika na kuna kitu kina miss kwenye maisha yake. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kukifanya, lazima umuoneshe kwamba yes, amemiss kitu, amekumisi na hakika amekosea kukuacha. Ni mambo gani ufanye? Ni mambo gani ufanye? Inawezekana kipindi uko naye ex wako, kuna mahali mlipendelea kwenda, labda kwenda kunywa juice, labda kwenda kunywa kahawa, au kwenda sehemu fulani kama ni beach. Wewe usiache kwenda. Yaani sehemu ambayo mlikuwa mnaenda wote, Wewe endelea kwenda. Hii inaonyesha kwamba ataanza kukumbuka, mbona hapa kumbe huenda ningekuwa nimetoka naye. Kwa kuna kitu atakuwa anakimisi kwako, lakini wewe kwa upande wako atakuwa ni mtu ambaye umekamilika, kwamba yeye kuondoka kwako hakujamwathiri, hakujaathiri ratiba zake na hakujaathiri maisha yake. Kwa yeye ndo ataona kama ameathirika kwa sababu amekosa ile nafasi, chansi na ule muda wa kutoka na wewe ambavyo kama mlivyokuwa mmezoea. Mimi nataka anza kutengeneza mazingira yako yawe ya heshima. Tengeneza mazingira yako ya kutokuwa mhitaji kwa ex wako. Tengeneza mazingira yako ya kuwa ni mtu ambaye yani kama haujali yaliyotokea, ila wewe una focus zaidi kuendelea na maisha yako, kujipenda, kujithamini. Ndio maana mimi nakuwa nahitaji kwamba unapoachana ex wako una uwezo wa kututafuta kwenye Love Life Academy. Bila shaka tunakusaidia, unamrudisha ex wako, kwa sababu maisha ya mahusiano au maisha ya mapenzi yote tunajua vizuri, tuna uzoefu zaidi ya miaka 12 tunafanya hichi kitu. Kwa hiyo nakupa uhakika kwamba ukiingia, ukajisajili, ukahitaji kupata huduma kutoka kwetu, bila shaka utamrudisha ex wako kirahisi na maisha yako yatapata kile kitu unachokihitaji. Unajua ni mbaya sana kwamba kwenye maisha unakuwa unahitaji kitu lakini haukipati. Haya maisha yawezekana yatengeneze hali ya majuto kwenye maisha yako. Sasa leo sitaki uendelee kujuta, kuumia, kuteseka na wakati bado kuna uwezekano wa kumrudisha ex wako. Hata kama ana miaka 5, hata kama ana miaka 10, hata kama ana miezi 5, 6, 7, 8, anao uwezo wa kurudi ukiamua kufanya kazi na sisi. Naitwa Coach Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.